Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hili jimbo watu wengi tulikuwa tunadhani pengine liko huru, liko wazi, I mean, kumbe hili jimbo bana lina mtu. Na sio kwamba huyo mtu eti amepatikana hivi karibuni. Nikiangalia hapa inaonekana dhahiri kabisa kwamba huyo mtu alikuwepo tangu zamani, tangu mwaka 2020 mwezi wa 8. Sasa uta calculate hapo kwamba mwezi huo wa 8 walikuwa wameachana na HARMONIZE, I mean Sarah alikuwa ameachana na HARMONIZE au ilikuwa bado? Kama ilikuwa bado, means Sarah alikuwa anachepuka kimya kimya huko akienda huko nchini Italia. Sasa HARMONIZE, as you know, siku ngapi zilizopita alitangaza kurudi kwenye moja kati ya majimbo ambayo mwanzoni alikuwa anayamiliki. Akatangaza kurudi Uchagani. Aliomba mashabiki mumchagulie arudi Uchagani au arudi Italia baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake kipenzi, kufuatia tifutifu zito kidogo. HARMONIZE alishutumiwa kwamba amemtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. So akaachana na Kajala licha ya kuchorana matatu, na HARMONIZE akatangaza sasa arudi Uchagani au arudi Italia kule kwa kina Sarah. Watu wengi baada ya kutazama jimbo la Uchagani kule wakaona kabisa nafasi imeshajazwa. Nafasi ilikuwa wazi lakini ikajazwa. Wolper sasa hivi amepata kiboko yake na simu nyingine ni Rich Mitindo. Jamaa huyo anajihusisha na mambo ya mavazi na Wolper pia anajihusisha na mambo ya mavazi. So watu wa mavazi wamekutana, wanaendana, wanapiga story sawa, wanapiga story za nguo. Sasa jimbo ambalo watu wengi tulihisi pengine HARMONIZE anaweza kujirudi, I mean kurudi na kupata nafasi ni huko Italia. Tukajua kabisa Sarah bana hajawahi kumposti mpenzi wake kama yuko kwenye mahusiano. Zilikuwa ni tetesi tu kwamba sio ana date na Rayvanny, sio ana date na mara sijui nani mara nani, lakini kumbe Sarah bana ana mtu wake, na mtu wake huyo anayetoka kitambo sana. Leo hii huyo mtu wake amemposti au ameposti picha akiwa na Sarah akiwa kwenye shingo ile ya Sarah Mzungu, moja kati ya warembo wa kizungu ambao wametrendi sana hapa Afrika Mashariki baada ya kuwa na mahusiano na HARMONIZE. Sasa sijui kama hii picha ameiona HARMONIZE au ya Maluelue ameyaona HARMONIZE au la. Sio picha tu hii, nitakusomea baadhi ya comments ambazo Sarah alikuwa anakwenda kuziacha kwenye peji ya ujamaa anaitwa Manuela Sante Panzera. Bila shaka ni jina la Kiitalia. Sijajua kama nimelisoma vizuri, lakini ndo limeandikwa hivyo. Manuela Sante, kumradhi, Manuel Sante Panzera. Jamaa huyu ni jamaa mmoja kama unavyomuona, sio star sana. Ukijaribu kuangalia followers wake kule kwenye mtandao wa Instagram ni wachache, lakini huenda kuna mahali walikutana na Sarah, and as you know, mapenzi wazungu wanasema love doesn't ask why. Mtu unaweza kujikuta unampenda mtu yoyote yule, mradi moyo wako na moyo wake kuwa kuna connection hapo katikati, yani mioyo yenu iwe imeunganishwa na bondi moja ambayo hii tunaita love. Hiyo bondi tunaita love, sio zile sigma bond sijui nini bondi. Hiyo bondi ambayo itaunganisha mioyo yenu basi tuite upendo, na upendo huo uwe ni upendo wa dhati, sio upendo wa kufake fake. So huenda walikutana mahali wakapendana au walikuwa wanajuana, I don't know. Na mapenzi yao yanaonekana dhahiri kwamba yameanza muda. Nikijaribu kuangalia hapa, kuna posti moja ujamaa aliposti, ilikuwa ni Agosti 14 mwaka 2020, na Sarah nimeona hapa ameilike hiyo posti yake. Sasa naomba nikusomee baadhi ya comments ambazo Sarah alikwenda kuziacha kwenye peji ya huyu mwamba baada ya huyu mwamba kuposti, akuwa anaposti picha zake. Mfano kuna hii moja, Sarah kaandika in love, kwamba yuko in love na huyu jamaa anaitwa Manuel Sante Panzera, na huyu jamaa akarudishia emoji ya kopa, akamrudishia Sarah emoji ya kopa. Jamani, hii ni akaunti ya Sarah, aliyekuwa mpenzi wa zamani, sio mpenzi kumradhi, aliyekuwa mke wa HARMONIZE. I don't know kama talaka imetoka au la, lakini Sarah alikuwa analalamika kwamba talaka HARMONIZE alikuwa hajatoa. Sasa I don't know, huenda alikuwa kwenye mahusiano na ujamaa muda huo, talaka bado HARMONIZE hajaitoa. Alafu kuna hii nyingine, huyu jamaa akaandika kwamba I exist in two places, here and where you are. Sarah akaja na kumwambia kwamba my only one, akaweka emoji ya makopakopa kwamba wewe ni wa kwangu peke yangu, na maemoji ya makopakopa kama yote. Manuel Sante Panzera naye akaja kushow love, akarudisha makopakopa kama ambavyo unaona. Kuna hii nyingine Sarah akaandika, hiki ni Kiitalia kama unavyoona.
Tu sei il mio. I don't know jamani kui pronounce, so mtanisamee, lakini maana yake ni kwamba, kajaribu kuangalia tafsiri yake ni kwamba you are mine, kwamba wewe ni wangu. Jamani, hayo ni maneno ya Sarah kwa mpenzi wake huyo anaitwa Manuel Sante Panzera. So Sarah akamwambia kwamba you are mine, wewe ni wa kwangu. Huyo sio wa mtu mwingine bali ni wa Sarah. Kuna hii nyingine, Sarah alikuja na kumwambia kwamba mon amor. I don't know kama na pronounce sawa jamani, lakini maana yake hiyo mon amor ni kwamba my love. Mimi sijui Kiitalia, so mtanisamee namna ambavyo na pronounce hayo maneno. Na yatamka kama yalivyoandikwa, lakini tafsiri yake ni kwamba my love, kwamba my love, nadhani Kiswahili utakuwa unafahamu maana yake my love, my love. Mmekuwa mkiitana sana my love huko ambako mnaishi. So unaweza kuona comment hizo za Sarah zinaashiria kwamba yuko ndani ya ubazito right now na huyo mwamba anaitwa Manuel Sante Panzera. Utaki meza viwembe. Sasa we don't know hali itakuwaje kwa HARMONIZE. Ni kwamba alikuwa anamaanisha kweli kurudi kwenye moja kati ya majimbo ambayo zamani alikuwa anayamiliki. Kama alikuwa anamaanisha kweli, inabidi tumstue, tumwambie kwamba HARMONIZE bana, jaribu kutafuta mrembo mwingine, huyo mrembo ambaye ulikuwa unatamani kurudi kwake, basi jimbo tayari lina mtu. Alitujuza kwamba anatamani kurudi kwa Wolper au kwa Sarah. So majimbo yote yana watu. Right now HARMONIZE inabidi atafute jimbo lingine ambalo liko wazi ajichomeke. Sasa watu wana maoni gani kuhusiana na hilo penzi jipya la Sarah na huyo mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Manuel Sante Panzera? Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani kuhusiana na hili huba jipya ambalo lina trend right now mitandaoni. Tuanze na huyu anaitwa Girl 8, anasema kwamba ila huyo Sarah jamani, sura chachu kama jamani. So huyu amerusha kibomu. Huyu anaitwa Vanessa 8 anasema kwamba kweli kimeumana. Anaitwa Until 8 anasema kwamba wi. Anaitwa Nasra Mshepo anasema ka. Anaitwa Jiruda April anasema kwamba kimeumana na kweli kimeumana. Anaitwa nani huyu anasema kwamba mbona namuona paka na mwanaume hapo. Du. Anaitwa Dan the Don anasema kwamba hebu tuseme kimeumana. Anaitwa Musayu anasema kwamba sema kimeumana wanaosoma jamani. Anaitwa na anasema kwamba hata tumuite kwanza mtu mwenyewe anatisha, mzumu yofe jamani. Du, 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 du. Leo amekuwa anatisha tena. Anaitwa J48 anasema kwamba kwani kuna shida gani? Huyu anaitwa Makala Katembo akaja na kusema kwamba afadhali kapata mwenye pua kama yake, mzungu na mzungu. Huyu anaitwa nani anasema kwamba malipo ni hapa hapa. Congrats Sarah kwa kupata mpenzi wako mpya. Naomba nisome comment ya mwisho ya Slay anasema kwamba sasa watu watamunfollow kama Aston Villa. Jamani, kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwajuza ni hicho kwamba Sarah amepata mpenzi wake mpya, muzungu kwa muzungu. Right now ana date na huyo mwamba ambaye unamuona katika picha hapo, ndiye mpenzi mpya wa Sarah baada ya kuachana na HARMONIZE. We don't know kama talaka kwa HARMONIZE imetoka au la. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili uba jipya ambalo lina trend right now mitandaoni? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.